Life Fitness. Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Nzuri kwa zaidi ya asilimia 80, asilimia 20 tunaachia pale uwanjani kesho, kwa maana ya tutakuwa tuna mapambano 8. Na mapambano haya kama mwandaji amekuwa akitangaza kwamba ni maandalizi ya kuelekea kwenye Dar Boxing Derby yenyewe ambayo inafanyika tarehe 28. Kwa hiyo kesho tutakuwa na mapambano hayo 8. Main card itakuwa ni Francis Miyeyusho na Deo Samuel. Na kama nilivyosema, wiki iliyopita tulitangaza kwenye commission kwamba promoter anatakiwa awasilishe malipo ya mabondia siku 7 kabla ya pambano. Ninachoweza kusema mpaka muda huu ni kwamba sehemu kubwa ya malipo ya mabondia promoter ameshaiwasilisha kwa commission na tayari maandalizi mengine yanaendelea kufanyika. Tunachoomba Mwenyezi Mungu atubariki kidogo, atuondolee hali ya mvua kesho ili tuweze kuona mchezo wetu wa ngumi za kulipwa ukifanyika pale Kines kuanzia saa 11 jioni. Lakini pia nichukue fursa hii kuwahimiza mabondia wetu. Tumekuwa na tendency ya kuchelewa kuanza mapambano, lakini kama mnakumbuka pambano la tarehe 13 tulitangaza litaanza saa 2:05 asubuhi na jioni, na ni kweli saa 2:05 pambano la kwanza lilianza. Kesho ninafahamu kwamba mabondia wote wanajua, makocha wote wanajua, mameneja, viongozi wa gyms wote wanajua, pamoja na waandaji wenyewe, kwa sababu mabondia wanaweza kuwahi alafu nakuta promoter amekuja ukumbini saa 2 usiku. Pamoja na mapromota wenyewe, naamini kabisa kesho by saa 9:30 watakuwepo uwanjani wahusika wote, ili saa 11:25 pambano la kwanza lianze. Na tayari kila mmoja anayo ratiba ya tunaanza saa ngapi, tunamaliza saa ngapi.
Na katibu, umezungumzia swala hapa la mapromota kuwasilisha pesa mapema.
Yes.
Kuna malalamiko kama imeshafika mezani kwako kwamba baadhi ya mabondia waliopigana katika pambano lile la Kiduku na yule Mthailand huenda mpaka sasa hawajalipwa.
Yeah. Yes. Sirimonko Lamthuan.
Lakini vile vile swali la pili, unazungumziaje kwa mabondia wa Tanzania kutolewa katika Box Records na nini kilichosababisha kwa barua ambayo imefika mezani kwako na mmechukua hatua gani?
Nitajibu maswali mawili kwa kifupi sana maswali yako. La kwanza, promoter ambaye ameandaa pambano la tarehe 30 mwezi wa 10, kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa katika kikao chake cha kamati ya utendaji, baada ya kupokea maoni ya kamati za nidhamu, tumesitisha, tumesuspend, si kwa lugha nzuri ya Kiswahili, tumesuspend kibali chake kwa muda wa mwaka mmoja. Yeye mwenyewe kwa maana ya kama mdau wa ngumi za kulipwa pamoja na kampuni yake kwa maana ya Golden Boy Promotions. Kwa hiyo tunapozungumza, Shomari Ayub Kimbau ambaye ndio mkurugenzi wa Golden Boy Africa Promotion, yeye na kampuni yake wote wamefungiwa. Lakini pili, ameelekezwa kulipa madai sio ya mabondia tu, ana madai kadhaa kwa watu wa huduma pia waliotoa huduma kwenye pambano lake awalipe. Lakini pia tunaenda kwenye mamlaka nyingine za kiserikali ili kuweza kumlazimisha atoe malipo ya mabondia.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.